Tunatakiwa tuimarishe upatikanaji wa maji. Uzuri hapa wenyeji wanasema maji hayako mbali, na kama yako mbali itakuwa ni mita 5. Tunaweza kupata maji hapa tukichimba mita 10 mpaka 20. Ukitumia hizi machines hizi local za kuchimba visima mita 10 hapo unapata maji, na ukienda mbali mpaka mita 30 unapata maji mengi. Ukajenga vituo vya kubeba matenki, cha kwanza, cha pili, hata kwa mabomba tu ikakaa juu, ili kutengeneza mwanguko wa maji wa kasi wa kwenda kumwagilia hili. Tulikokuwa huko Chinangali tumepata mahesabu ya wataalamu kwamba shamba hili ekari moja, mipira ile ya kusambaza unatumia shilingi milioni 1.5. Tuna mabenki, tuna wadau, tuna pasi, tunawapenda, kuna viwanda ambavyo pia wenyewe vinaweza vikafanya mikataba na hawa ya kilimo hiki, wakapunguziwa mzigo, lakini wakazalisha vizuri. Mtu wa kiwanda akapata mali ghafi na mkulima hapa anaendelea na kilimo chake. Ili mradi sasa tumekubaliana kuimarisha kilimo cha zabibu. Ili mradi tumeamua serikali kwa maagizo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba zao la zabibu lisimamiwe. Hawa hawatakiwi kuachwa peke yao, hawa wakulima wasiachwe peke yao. Afisa kilimo yupo, tunashukuru mmemleta, na yuko hapa full time, na yeye kwa capacity yake amefika hapo, lakini zile changamoto zibebwe. Lakini wito wangu sasa, zabibu hizi ziko za aina mbili, hii ya viwandani na ya mezani. Ya mezani ni ile ya kutafuna. Hii hapa tunaitafuna, tunailazimisha, sio ya kutafuna hii. Nakuta iko barabarani pale watu wanauza kwenye mabasi. Tunalazimisha, tuna zabibu yake, mbegu zinaandaliwa, mtagawiwa. Jipange angalau uwe na eka moja kwa ajili ya zabibu ya mezani, na ina bei kubwa. Leo ukienda kwenye maduka wanaita supermarket pale mjini, hivyo huko mjini kuna supermarket gani inaitwa? Shoppers Plaza. Ukienda pale utakuta zabibu zimefungwa kwenye boksi ya nailoni, kilo moja shilingi 21. Kilo hii. Sisi tulikuwa tujaanza kulima, hatuna sababu, ardhi mzuri tunayo. Kama unazalisha hii, kwa nini usizalishe na ile? Tulikuwa tunadanganyika na ile nyeupe. Hii nyeupe mzuri ya kula, sio ile nayo pia ya viwandani kwa ajili ya kutengeneza wine. Kwa hiyo jipange sasa, uwe na angalau eka moja. Hii unayo mzee, una eka tatu hizi eh? Una eka tatu eh? Andaa nyingine moja au mbili kwa ajili ya zile za mezani. Utapata faida, utajua kunikumbuka siku moja.
Lakini tulivyokaa na wakulima chini ya mti na kuelewana namna ya kuifanya hii kazi, leo tumefika katika hii hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulioanza nayo ilikuwa ni kufufua visima vitatu. Tulipofufua visima vitatu kwa ajili ya kujaza maji katika bwawa hili na kurevive mfumo wa pampu, halmashauri ilishiriki, na mimi niwashukuru sana, namshukuru aliyekuwa mkuu wa wilaya hapa, lakini spirit hiyo hiyo imeendelezwa na mkuu wa wilaya mpya na RC aliyekuja baada ya mimi kukutana naye usiku wakati wameteuliwa tu DC, na yeye akaonyesha nia ya kuweza kulifufua shamba hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tulikofika tumecomplete phase 1, kwa maana ya visima vyote vitatu vinafanya kazi sasa, bwawa limeshakuwa repaired linafanya kazi sasa, na pampu ina uwezo wa kusukuma maji kwenda mashambani bila matatizo yoyote.